Usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Edward uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Huu ni mkusanyiko wa video mbalimbali ambazo zinaonyesha tukio nzima la mazishi ya mkongwe wa hip hop wa zamani aliyekuwa anajulikana kama Edgar Domino. Katika video hizi tumefanya pia mahojiano na wasanii mbalimbali waliohudhuria kwenye msiba huu. Katika video hizi tumefanya mahojiano na wasanii mbalimbali waliohudhuria katika msiba huu, lakini pia wanafunzi ambao alimaliza nao Meru Primary School mwaka 1994. Jina langu mimi naitwa Dekobi na hii ni Kiswahili TV.
Mimi majina naitwa Stopa the Rhyme Maker. Ni msanii wa muziki Arusha, Tanzania. Tumeunganika leo hapa kwa ajili ya kumpumzisha ndugu yetu Edward Ndoleli aka Edgar Domino. Kama mlivyosikia alifariki majuzi na leo ndo tumekuja kumhifadhi katika nyumba yake milele, tukiwa wanajamii mbalimbali na sisi tukiwa kama rafiki zake katika sanaa na pia kutokea Arusha. Alikuwa ni mtu mwema sana, mtu ambaye alikuwa ni mtu wa mafundisho. Mara nyingi tukiwasiliana mimi na yeye aidha kwenye Facebook, ndo tulianzia huko miaka ya nyuma. Ukiangalia chati zetu zilikuwa mara nyingi ni kuongelea mambo ya imani, historia za mambo ya vitabu vya dini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata mimi nimekuwa nikimchukulia kama ni mtumishi ambaye tulikuwa naye katika fani ya muziki kwa miaka yote. Hivyo kwa sasa hivi kutakuwa kuna pengo hilo la kutafuta mtu ambaye mnaweza mkaongea naye kwenye mambo kuhusiana na masuala ya kiimani, alafu pia awe ni msanii ambaye atakuwa anakupokea kama ulivyo kama msanii na kukuelewa kama ulivyo. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo itatufanya tumkumbuke sana Edward au Edgar Domino. Amechonga barabara ni kweli, kwa sababu ni mmoja wa wasanii wa mapema mapema sana Arusha. Nadhani kama sio miaka ya 90 na kitu basi ni mapema sana miaka ya 2000. Na alikuwa akiimba nyimbo zenye mafundisho zaidi, sio nyimbo za kidunia. Alikuwa akiimba nyimbo zenye mafundisho, nyimbo zenye maonyo. Hakuwa amekuja kwenye upande wa kuburudisha sana kama sisi. Yeye alikuwa amejikita zaidi katika nyimbo za kimafundisho, nyimbo zenye elimu ndani yake na pengine mawasiliano zaidi. Nikimaanisha kama gospel, lakini alikuwa ana rap na alikuwa na staili yake ya tofauti sana, ambayo tofauti na wasanii wengi sana ambao umeshawahi kusikia Arusha. Yeye alikuwa na ladha yake ambayo ni ya tofauti sana. Kwa hiyo unajua ni mtu ambaye alikuwa anajikita kama nilivyokuambia kwenye elimu zaidi na mafundisho.
Kwa jina anaitwa Joyce Emmanuel Furahisha, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Meru Primary ambapo tumemaliza ama tumehitimu mwaka 1994. Tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushirikiano ambao tunao wana Meru, hususani upendo na uvumilivu na yote ambayo yanatuzunguka sisi wana Meru. Kwa siku hii ya leo ya siku ya Jumanne ni siku ya majonzi makubwa sana kwetu kwa sisi wana Meru kwa kumpoteza kijana mwenzetu, kiungo chetu ambaye si mwingine ambaye alikuwa ni mwenyekiti wetu wa kikundi chetu cha wana Meru Primary School 1994. Hivyo basi kwa upendo mkubwa sana tutaendelea kumkumbuka kwa umoja wake na kwa ukarimu wake ambao alikuwa anatufanyia na kutuunganisha sisi wana Meru Primary School. Alikuwa ni mtu hususan sana, alikuwa ni mtu mcha Mungu. Na pili, alikuwa ni mtu mwenye huruma. Na tatu, alikuwa ni mtu mwenye upendo na watu. Nikisema ya kwamba ni kiungo, yeye ndio kiungo hasa aliyesababisha mpaka sisi tukawa hivi tulivyo, na nina imani tutaendelea hivi jinsi tulivyo. Yaani kwanza kabisa ule ucheshi wake Na pili, kutembelea jamii. Na tatu, kututafuta katika matukio. Yaani alikuwa ni mtu ambaye lazima ahakikishe ujumbe umemfikia mtu. Hivyo basi ni kitu ambacho hatutoka tumsahau.
Edward alikuwa ni mtu mwenye upendo kama mlivyosikia kutoka kwa mwanafunzi mwenzangu, na aliendelea kuhimiza upendo mpaka dakika zake za mwisho. Dakika 10, 11 kabla ya kufariki alinipigia simu na kunipa ujumbe. Ujumbe huo ulibezi sana kwenye upendo, na aliutoa kutoka waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 4 mpaka waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mpaka ya 7. Na akasema, wapenzi na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kwa hiyo alijaribu kutuonyesha kwamba mapenzi tunaopendana sisi binadamu, yani mimi na mwanafunzi mwenzangu na mtu mwingine, sio mapenzi tu ya kibinadamu, lakini ni Mungu ametuagiza tufanye hivyo. Kwa hiyo alisisitiza mpaka dakika ya mwisho kwamba tupendane, na ndicho alichotuachia na tutaendelea kuwa nacho.
Kwa majina naitwa Innocent Peter Mtui. Mimi ni kaimu mwenyekiti kwenye kikundi chetu cha Meru Primary ambacho tulimaliza mwaka 1994. Ambacho napenda kukizungumzia kikundi chetu hichi, kama mlivyotuona leo, ni familia ambayo tumeishi toka tukiwa watoto mpaka leo tu watu wazima. Kuna watu ambao pia wana familia na wajukuu. Lakini kikubwa ambacho tunapenda kukisema, ambacho tunakiringia, ambacho marehemu ametuachia ni kikundi chetu cha Mkoba. Mkoba wetu ulianza Januari 2025 na hivi sasa tuna miezi karibu 6 na siku kadhaa ambazo zipo. Lakini pia heshima kubwa ambayo tutamwachia na kumwenzi marehemu Edward ni kukisimamia na kukitunza kikundi chetu cha Mkoba Meru Primary.
Hii ni historia fupi ya marehemu Edward George Ndoleli aliyezaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 1978 katika hospitali ya Kiambu nchini Kenya. Safari ya kiroho. Marehemu Edward alibatizwa kanisa la St. Teresa tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 1979 na kupata komnyo ya kwanza tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1990 katika kanisa hilo hilo la St. Teresa na baadaye kupata kipaimara katika kanisa la Holy Family Catholic Church Njiro mwaka 1995. Elimu. Alisoma shule ya msingi Meru Primary na kuhitimu darasa la 7 mwaka 1994. Na baada ya kuhitimu alionyesha kuwa mwenye kipaji sana, hivyo alijiunga na chuo cha Mulak na alifuzu mafunzo ya sanaa na aliendelea na kazi ya sanaa na kubobea katika sanaa ya uchoraji na kutengeneza batiki. Lakini baada ya muda mfupi na ushauri wa madaktari ilibidi aiache sanaa hiyo kwani ilikuwa ikimletea shida ya kifua. Baada ya safari ya uchoraji kuishia hapo, hakukata tamaa. Alijiunga na kikundi cha Serian Group na ndipo safari yake ya muziki ilipoanzia hapo, na alijipa jina la Edgar Domino likiwa ni muunganiko wa herufi za mwanzo wa jina lake Edward George Ndoleli. Alifanikiwa kufahamika na kuheshimika katika tasnia ya muziki pamoja na utofauti wake wa kusimama na neno la Mungu hata alipokuwa katika tasnia hii. Mwaka 2002 alijiunga na Sunrise Radio kama mtangazaji wa kipindi cha hip hop, na pia alianza kujifunza jinsi ya kuproduce muziki na alifanikiwa kuwasaidia wasanii mbalimbali kutengeneza muziki. Mungu alimbariki safari za nje ya nchi kama Marekani, Rwanda na Kenya kutokana na kipaji chake hicho, na mpaka umauti unamkuta alikuwa mwajiriwa wa organization inayoitwa Leaf Organization nchini Marekani, na alikuwa amekabidhiwa jukumu la kufundisha muziki katika shule ya Ilboru Sekondari. Ugonjwa. Marehemu Edward George Ndoleli alizaliwa akiwa ni mzima kabisa, lakini alipofikia umri wa miaka 14 maumbile yake Na akapata ulemavu wa uti wa mgongo unaojulikana kama curved spine, ambao ulimletea matatizo mbalimbali ya kiafya ikiwemo matatizo ya mfumo mzima wa upumuaji. Hivyo maisha yake yaliambatana na kuugua mara kwa mara. Mnamo mwezi wa 6 mwaka huu 2025 mwanzoni, hali yake ilibadilika na kuwa mbaya na alianza kupatiwa matibabu katika hospitali ya X-Ray Center, ambapo alimpa referral ya kwenda hospitali ya Old Moshi, ambapo iligundulika moyo wake umetanuka na kuwa mkubwa upande mmoja, na kati ya mapafu yake mawili mojawapo lilikuwa haliwezi kufanya kazi vyema. Aliendelea na matibabu katika hospitali ya Hayat, ambapo baada ya vipimo iligundulika kwamba viungo vyake vingi vya ndani vilikuwa vimeanza kufeli, hivyo alishauriwa kuwa katika mashine ya kupumua muda wote, yani oxygen concentrator. Aliendelea vyema baada ya kupata kifaa hicho ambacho aliendelea kukitumia akiwa nyumbani. Tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka huu asubuhi majira ya saa 4 hali yake ilibadilika ghafla na zilifanyika jitihada za kumwaisha hospitali, lakini alifariki akiwa anaelekea hospitali ya Mount Meru hospitali. Edward George Ndoleli alikuwa ni mtu mwenye kipaji cha pekee, upendo wa hali ya juu kwa watu aliowafahamu na asiowafahamu. Alikuwa ni mtu mcheshi, alikuwa ni mtu mcha Mungu aliyependa sana neno la Mungu na alipenda kufundisha neno la Mungu kwa kila aliyekutana naye. Hiyo ni historia fupi ya marehemu ndugu Edward George Ndoleli.
Tunaposema Chuga ni hip hop, sio singeli, sio kwa ubaya, hapana, bali misingi, utamaduni. Tunaishi hapo mwanangu, tupo fresh kabisa. Leo nipo kitabu fulani cha Sekei, nimemuibukia mwanangu ambaye pia alikuwepo kwenye hip hop ya AR hizo za Hardcore Unity, Underground Niggas, lakini yeye alibaki kama solo artist. Unajua ni nani? Leo ni birthday yake, ni kumbukizi yake pia ya siku ya kuzaliwa. Mimi naitwa Deco B, Kiswahili TV juu kabisa gorofani. Twenzetu ndani tukapiga naye story pia, historia kidogo ya mziki wa Arusha, lakini pia kumbukizi yake, siku yake ya kuzaliwa leo anaiongeleaje bana, na celebrate kivipi? Hodi
Karibuni, karibuni.
akaka mkubwa, imetulia, mambo yanaendaje?
Safi, safi kabisa. Safi safi, karibuni sana.
Tumekuja hadi nyumbani leo kabisa,
Safi sana.
tunashukuru sana,
Karibu sana.
asante sana.
Take.
Naam, hapa tumefika nyumbani kwa mwanetu ambaye nilikuambia, lakini pia atatuambia majina yake ni nani, lakini pia tutapigana story kidogo kuhusiana na harakati za hip hop, mziki wa Arusha miaka hiyo, those days, TBT kabisa, is underground niggas hardcore unity. Brother, kwa mtu ambaye pia kufahamu majina yako ni nani?
Jina langu naitwa kamili kabisa, naitwa Edward George Ndoleli.
Okay.
Lakini kisanii mimi nilijulikana kama Edgar Domino, lakini ni jina ambalo kila mtu alilipokea kwa namna yake.
Edgar Domino.
Wengine Edgar Domino, wengine Edigendo, wengine Domino. Kwa hiyo ikabaki hivyo hivyo, wengine wanaita Domino, wengine Edgar, wengine Edgar Domino.
Okay. Edgar Domino. E bana, leo ni siku yako ya kuzaliwa, ni siku ya kumbukizi yako ya kuzaliwa. Siku kama hii inavyotokea waga una celebrate kivipi?
Mara nyingi huwa na kata keki, naalika watoto, tunakata keki, tunasherehekea pamoja, kama ni juisi au kama pipipipi basi.
Okay. Okay. Okay.
Sherehe yangu huwa nasherehekea na watoto.
Ni kwa nini unatumiaga watoto lakini sio brothers, washikaji, pengine labda watu ambao mmekuwepo kwenye mziki miaka hiyo?
Kuhusiana na maisha ya imani, naamini kama neno linavyosema, wacheni watoto waje kwa sherehe. Ni basi mara nyingi huwa ni ya watoto.
Okay.
Kwa hiyo mimi naonaga baraka zaidi kufanya na watoto.
Lakini kuna watu wengine ni watu wazima wanasema wao masuala ya birthday inabidi tuwaachie watoto.
Edgar Domino yeye bado ana celebrate na watoto. Kwa upande wako, mtu ambaye anatafsiri hiyo kuwa birthday ni aibu mtu mzima kusherehekea, kwako wewe una lipi la kumwambia?
Mimi kutokana na makuzi ya malezi ya wazazi wangu walinizoesha toka utotoni nafanywa birthday. Kwa hiyo tumeendelea hivyo mpaka ni kitu ambayo imeshakuwa kwenye kichwa, yani kwamba ni lazima nifanye birthday. Lazima kama nimenunuliwa na dadangu, naona.
Okay.
Kwa hiyo kanitumia keki, basi mimi nafanya kualika watoto kufanya nani.
Of course pia ni jambo zuri, sio mbaya, na kwenye maisha kila mtu anakuwa na mitazamo yake.
Ndiyo kabisa.
Okay. Kabla hatujaongelea kidogo pia mziki wa hip hop wa miaka hiyo ambao mlikuwa mnaufanya, tubaki kidogo hapo kwenye kuongelea birthday yako, siku yako ya kuzaliwa. Kwa sasa Edgar Domino amefikisha umri gani?
Mimi kwa sasa na miaka 46.
Okay.
Ndio. Na nilizaliwa mwaka 1978.
Mdifingi kabisa.
Kabisa.
Miaka 46 sio midogo, si ndio?
Ndio kabisa.
Kuna baadhi ya watu hawajafanikiwa kuiona, lakini kwa wale kwenye imani zetu za Kikristo tunasema ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kuna watu wamekufa, watu wa ndugu zetu wameondoka. Anataka tu niambie katika umri huo kuanzia mwaka mmoja mpaka leo unafikisha miaka 46, ni magumu yapi ambayo ulipitia na unaweza ukasema kweli ni mimi ni nyani mzee, nimekwepa mishale mingi?
Mambo magumu kwenye maisha ya sasa, kuugua, masuala ya kuugua, nimeugua sana, lakini pia kwenye harakati za maisha nimepambana sana na muziki wa hip hop, hususan hip hop ya Arusha.
Okay.
Tumejitahidi kuinua hip hop ya Arusha na sasa hivi nafurahi kuona vijana wengi wamekuwa na muziki, lakini miaka hiyo muziki ulikuwa ukifanya unaonekana muuni, unaona. Lakini kwa sasa muziki wa hip hop unatambulika hata na serikali ya mji wa Arusha na viongozi, unaona.
Okay.
Tumejitahidi sana kuinua muziki wa Arusha na kuweza kusikika.
Okay, swali la mwisho kabisa kwenye upande wa birthday yako ambayo unaisherehekea leo. Nataka tu niambie katika unapofikia siku kama ya leo pia ambayo ni kumbukizi yako, ni kitu gani uwaga unamshukuru sana Mungu kwa upande wako?
Mimi kwanza ni mtu wa sala. Kila siku lazima nisali asubuhi na wakati wa kulala.
Okay.
Na nimejizoesha ndio hivyo kama kumshukuru Mungu kwa mwaka huu anisaidie. Nashukuru amenivusha salama. Mungu anisaidie mwaka huo mwingine niuvuke salama pia kwa matendo, kwa mambo mengi, na aniongezee upeo wa hekima zaidi na zaidi.
Okay. Safi sana. Turudi kwenye kidogo kwenye harakati zetu za hip hop. Angalau hata maswali mawili matatu basi, tusikuchoshe sana katika siku yako leo.
Yeah.
Najua unataka upate ka time kidogo, kakate keki kule, waite watoto wako, washikaji wako wale, mcelebrate kama kawaida. Ongera sana. Wewe ulibaki kama solo artist, washikaji wako kibao walikuwa Underground Niggas, Hardcore Unit, lakini kwa nini ulibaki kama solo artist na ukwenda kujiunga na washikaji ambao walikuwa ni watu wako wa karibu zaidi?
Mimi mziki nilianza na kundi ilikuwa inaitwa Criminal Original mwaka 2000, ambao wenyewe walikuwa tayari wameshakuwa mastaa pale kwenye ukumbi wa Metropole zamani, ndio watu walikuwa wanaenda kurapu pale.
Okay.
Kwa hiyo mimi niliwachukua tukaenda tukarekodi nyimbo kwenye bendi ya mziki wa dansi.
Okay.
Nilikuwa na anko wangu kule. Kwa hiyo tukaenda na redio, ka connect na tape mpya tukarekodi. Kwa hiyo tukatoa nyimbo ya kwanza ambao watu nimeimba na biti yangu mwenyewe.
Okay.
Yaani biti ya bendi. Zamani watu walikuwa wanarekodi na biti za Ulaya. Kwa hiyo jamaa mtangazaji wa Radio 5 ya wakati huo akafurahi. Alikuwa anaitwa Steve Jiga, akatuchukua akatuambia nitafanya interview. Kwa hiyo mimi nikafanywa interview wiki ya kwanza, wale wakafanywa interview wiki ya pili, lakini baadaye mimi nikaona mambo ya magrupu hapo siwezi kukaa vizuri.
Okay.
Nisikupenda kuwa kwenye magrupu sababu magrupu kuna kuegemeana, mwingine haezi mashairi mpaka utunge wewe, yani kuna vitu vingi sana. Nikaona tu heri nikae artist ili niandike vitu vyangu mwenyewe. Kutoa nyimbo ni ya kwangu mwenyewe, idea zangu mwenyewe.
Sababu kuna idea unaweza ukapeleka wenzako wakaona hii haijakaa. Kwa hiyo inabidi, kwa hiyo nikaona mimi na message zangu mwenyewe kichwani, knowledge yangu mwenyewe kichwani. Kwa hiyo ni heri nikae solo ili niandike vitu ambavyo vinaendana na mimi mwenyewe. Ndio kitu kilifanya kikubwa niweze kukaa kwenye magrupu.
Okay.
Ndio.
Washikaji wako ambao walibaki katika makundi tuliona kuwa baadhi pia ya makundi yalikuja kuvunjika na mpaka leo sidhani kama bado yapo. Tukijaribu kuangalia Underground Niggas, kina Stopper Rhymes ilivunjika ile, mwisho wa siku wakaenda wakatengeneza Waturutumbi, lakini pia mpaka sasa hivi tunaonaga project za Stopper Rhymes as a solo artist, sio Waturutumbi tena. Lakini pia kina Sparky wakaenda, Sparky na akatoka hadi Unit kule pamoja na Lodize akaenda na Kotunako, na Kotunako nao ikaja kavunjika. Lakini pia Sparky naye akaenda akatengeneza KSK pamoja na Books, lakini KSK yenyewe haikuja kudumu. Wewe kwa muda ambao ukuwepo mpaka ukayakacha makundi, ulihisi au umeona ni changamoto kubwa gani ambayo inakuwepo kwenye makundi mengi ya Arusha yanakuwa yanavunjika?
Ni maisha. Ni maisha. Una wakati hata mnaanza mko mnashughulika pamoja, lakini kuna wakati kuna mtu mmoja anashikwa changamoto hii anaondoka. Mwingine anashikwa changamoto hii anaondoka. Unaona? Mtu anaona yani kuna ni hali ya maisha, ugumu wa maisha na utafutaji. Mtu anaona mshuko, mimi nimebaki da kule nimepata tenda fulani, sasa grupu liko Arusha. Unaona, yani ile muda wa kukutana na kufanya track pamoja unakuwa mgumu kutokana na kazi na mishughuliko. Ndio vitu vinafanya magrupu yanashindwa kuendelea. Unaona?
Je, makundi ni sehemu sahihi ya kufanya mziki? Watu kujiunga na makundi hususan kwenye upande wa hip hop tumezoea sana hiyo. Makundi ni sehemu sahihi ya kufanya mziki?
Makundi ilikuwa ni kama njia ya kuibua vipaji. Sababu ukiangalia vipaji, wasanii wengi wametoka kwenye makundi, wengi tu wametoka kwenye makundi. Professor J ametoka kwenye makundi, ukiona Kama ametoka kwenye kundi la ambalo ni kundi la familia X Plaster. Unaona, JCB ametoka kwenye kundi, yani wasanii wengi wanatoka kwenye makundi.
Kina Fazanega, kina Chindo Man,
Kwa hiyo ilikuwa ni njia ya kufanya
kuunganisha nguvu.
kuunganisha grupu, alafu baadaye watu wanasambaa, kila mtu anatoka na anakuwa solo artist. Kwa hiyo magrupu yalikuwa yanachangia tu ile amsha amsha, unaona, ya vipaji kuibuka.
Okay.
Ndio
Ebana, niko na Edgar Domino. Huyu ni msanii wa zamani sana, enzi hizo za hip hop ya Arusha, ni moja kati ya wale waasisi. Edgar, tukiwa tunamaliza maliza, vipi bado unafanya mziki sasa hivi?
bado nafanya mziki, lakini kwa sasa nafanya gospel, mziki wa injili, na injilisha kupitia mziki, lakini injili yangu ni ile fire.
Okay. Tukisema fire tunamaanisha kuwa
Ni moto, yani kwamba injili ambayo inanyoosha mapito. Kuna manabii feki, kuna mambo mengi sana siku hizi, watu wanatumia injili kama njia yao ya kujinufaisha binafsi. Kwa hiyo ni injili yenye kukemea mambo yote kama hayo.
injili yako ambayo ndo umeswitch ile hip hop yako pia ukaipeleka kwenye upande wa gospel, pia yale mambo yetu ya chi cha chi chi cha bado unayaingiza kidogo.
Mimi ni producer na nilianza uproducer mwaka 2003 Njiro kwenye studio inaitwa Acid.
Okay.
Baadaye nikaja nikaenda Dar, nikawa kwa producer mkubwa alikuwa anaitwa Dimane Downtown Record.
Okay.
Ule kidogo akanifuafua, nikarudi Arusha nikawa tena producer kwenye studio ya Kasek ya NGO fulani.
Okay.
Na baadaye nikaja nikapata kazi ya kufundisha shule Ilboru Sekondari.
Okay. Okay.
Kwa hiyo nafundisha Ilboru na nyumba hapa nina studio yangu binafsi, sema tu vifaa viko vimefungwa, bado vimefungwa, huwa naenda kufundisha shuleni.
Okay. Mwanangu we Muni himself pia alikuwa na project ambayo alikuwa anapiga na maproducer wote wa town, lakini nadhani ya kupata taarifa kuwa wewe pia ni producer. Oya Muni, usimsahau mshikaji pia itabidi umuibukie.
Wewe shuleni unafundisha masomo gani?
Ninafundisha muziki wa production.
Okay. Ni mwalimu upande wa muziki.
Mambo ya muziki.
Ni vitu ambavyo pia ulivisomea au mtaa mtaa tu?
Mimi zaidi knowledge yangu ni kipawa cha kuzaliwa, lakini ni official kwamba Baraza la Sanaa la Taifa wananitambua.
Okay. Okay.
Naona yani nina knowledge, na walionichukua ni watu kutoka Marekani ambao wana mradi wao wa kufundisha mashuleni.
Okay. Aha.
Kwa hiyo waliangalia ni mtu ambaye una uwezo wa kufanya production na nini, kwa hiyo wakanichukua.
Okay, Edgar Domino, mimi nashukuru sana na ebana, mimi kuahidi tu kuwa tutapata wakati mzuri zaidi wa kupiga story na Edgar Domino next time, lakini pia leo tumwache acha aende akakate keki, apate pia time, tusimchoshe sana. Siku yake leo kumbukizi ya kuzaliwa, inshallah ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu unapofikisha umri wa miaka 46. Wewe unaweza kuniandika kwenye komenti yako na mpaka sasa hivi una umri wa miaka mingapi? Edgar Domino, mimi na sepa zangu, lakini kabla sijasepa, kwa sasa mziki gani kutoka Arusha unausikiliza zaidi? Ni wasanii gani ambao unaweza ukawapa big up kweli, ukawapa gwara zile harakati ambazo nyinyi mlikuwa mnazifanya, wamejitahidi kupush, wameendeleza harakati, wamepokea kijiti na wanafanya kweli?
Wasanii ambao naweza nikawapa gwara, mziki zaidi nausikiza ni mziki wa hip hop, ingawa mziki wa injili nausikiliza zaidi.
Mimi nataka unipe gwara, uwape gwara washikaji wote wanaofanya hip hop wa town.
Kuwapa gwara wasanii ambao wanafanya hip hop Arusha, ambao nawakubali sana.
Unaowakubali yani ni majembe na wanapiga kazi.
Fido Vatu anajitahidi sana, pia Chaba anajitahidi sana, wanasaidia kupushi mziki wa Arusha. Davan namkubali zaidi zaidi, ni yuko vizuri.
Okay.
JCB
Yakubu Makala.
huyo ndo mzee wa Arusha, ndo mwana hip hop ambaye ana mistari yake fulani mikali sana.
Simba mzee. Hakika.
Huyo ni baba wa Arusha.
Okay.
Tunaweza tukampa respect hiyo, ingawa tulikuwa na Fazaneli, unaona kuna Kamaa wa Explasta, yuko Ngaranumbe hapo hapo nani kwa Maretu pale.
Okay. Ex-Plasters wale.
Huyu jamaa ni mkali sana.
Kina Jisani wale walifanya sana wale.
Walifanya sana. Pia kuna Zedi Wadi, ni dada ambaye namkubali sana kwenye mziki wa hip hop, yuko vizuri sana.
Mimi nikushukuru bana kwa time yako pia Kiswahili TV. Tumehudhuria nyumbani, lakini pia kama nilivyoahidi mashabiki tutakuja kucheki time nyingine pia ya kufanyaje, ya kuja tena kupata story zaidi na wewe.
Karibuni sana.
Tunashukuru sana brother.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Oya wanangu, kama kawa kama dawa. Bana, mimi nimemaliza kabisa kipande hichi na mwanangu wa nguvu kabisa, Edgar Domino.